Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, mgeni rasmi ameshawasili katika viunga hivi. Naombwa msimame kwa heshima na taazima ili kumkaribisha katika viunga hivi kwa ajili ya kumkaribisha.
Zoezi hili la leo ni kwa ajili ya uzinduzi wa hii mashine inayojulikana kitaalamu kama endoscopy. Kwa hiyo kazi yake ni kuchunguza mfumo wa chakula, kuanzia koo la chakula mpaka utumbo mpana. Kwa wagonjwa wale ambao wana changamoto yoyote inayohusiana na mfumo wa chakula, anajaa gesi, maumivu ya tumbo, anapata kiungulia, haya yote yana warrant kutumia mashine hii katika uchunguzi. Lakini mashine hii pia ina uwezo wa kutoa baadhi ya tiba. Kwa mfano kama mshipa wa damu unavuja damu kwenye mfumo wa chakula, tunaweza tukatumia mashine hii na kuingia kuona mshipa unaovuja na kuufunga au kuuchoma. Kwa hiyo ni mashine ambayo msingi inatusaidia sana. Lakini la pili, ina uwezo pia wa kutoa sampuli za nyama. Kwa mfano una uvimbe katika mfumo wa chakula, kwa kutumia mashine hii unaweza ukaingia na kutoa sampuli kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo hapa wapo wataalamu watatu ambao tuko nao hapa ambao wamepata mafunzo kabisa ya namna ya kufanya huduma hizi. Tuna daktari bingwa wa mfumo wa magonjwa ya ndani, Dr. Lazaro, lakini tuna wauguzi wawili ambao pia wamekuwa trained eneo hili.
Kwenye maendeleo ya hospitali hii tunayo mashine inaitwa endoscopy. Tunatumia hilo neno endoscopy, lakini tafuta lugha kitaalamu inaitwa esophageal gastroduodenoscopy. Ni mashine kwa ajili ya kuchunguza mfumo wa chakula kuanzia kwenye kidakatonge hapa mpaka kule chini kwenye utumbo mdogo. Lakini na uwezo mashine hii kwenda pia kwenye utumbo mpana. Na kama ambavyo maelezo tumeshapata awali, ni mashine ambayo pia inaweza kuchukua sampuli na kufanya pia matibabu. Lakini pamoja na mambo mengine tumejionea kuhusiana na huduma ambazo zinaendelea kutolewa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Mkuu wa Mkoa wa Njombe, Mheshimiwa Katibu Tawala wa Njombe, waheshimiwa viongozi wa kisiasa mliopo hapa, natambua uwepo wa Mheshimiwa Kaimu Mwenyekiti wa Halmashauri na timu yako ya madiwani na viongozi wengine wote mliopo meza kuu, ndugu timu ya uendeshaji ya mkoa na hospitali, ndugu wananchi, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niliyesimama mbele yenu kama nilivyotambulishwa awali ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa, lakini pia ni daktari bingwa wa upasuaji. Kwa pamoja na shughuli za utawala nafanya pia upasuaji. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa siku ya leo, lakini kipekee pia niwashukuru wote mlioweza kufika hapa. Natambua tuna majukumu mengi, lakini tumeweza kufika hapa. Nitasoma taarifa ya hospitali kwa ufupi na baadaye nitarudisha kwa mganga mkuu wa mkoa kwa ajili ya kuendelea na ratiba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Njombe inahudumia wakazi wanaokadiriwa kufikiwa 889,946 kwa mujibu wa sensa ya taifa ya mwaka 2022. Hospitali hii ilianza rasmi mnamo tarehe 28 Novemba 2016 katika hospitali teule ya rufaa kama hospitali teule ya rufaa ya mkoa katika majengo ya hospitali ya mji Njombe na baadaye kuhamia katika eneo jipya hili la Mgodechi mnamo tarehe 10 Julai 2019 ikitoa huduma kwa kutumia jengo moja tu kwa wakati huo.
Kwa sasa hospitali ina jumla ya majengo 12 ya kutolea huduma za afya na pia ina nyumba 6 za watumishi. Hospitali hii inahudumia jumla ya halmashauri 6 ambazo ni Makete DC, Ludewa DC, Wanging'ombe DC, Makambako TC, Njombe DC pamoja na Njombe TC. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hospitali hii pia inahudumia wananchi wa wilaya ya Madaba mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mlimba mkoa wa Morogoro na halmashauri ya Mafinga mkoa wa Iringa. Pia hospitali hii inatoa huduma kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni, miongozo na ilani ya chama tawala. Na miongozo ambayo hospitali hii inafuata ni pamoja na mpango wa taifa wa maendeleo wa mwaka 2025, mpango mkakati wa sekta ya afya wa mwaka 2021 mpaka 2026, mwongozo wa uendeshaji wa hospitali za rufaa za mikoa Tanzania, pamoja na mpango mkakati wa pili wa hospitali wa mwaka 2021 hadi 26. Hospitali hii pia inafuata mwongozo wa usimamizi wa afya mkoa na ilani ya chama tawala ambacho ni Chama cha Mapinduzi, ilani ya mwaka 2020. Huduma zinazotolewa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hospitali inatoa huduma mbalimbali zikiwemo za wagonjwa wa nje na wagonjwa wa kulazwa. Lakini hospitali hii inatoa huduma za dharura pamoja na magonjwa mahututi, huduma za kibingwa katika maeneo ya magonjwa mchanganyiko kwa maana ya internal medicine, huduma za kibingwa za magonjwa ya watoto, huduma za kibingwa za uzazi na magonjwa ya wanawake, huduma za upasuaji wa jumla pamoja na upasuaji wa mifupa, huduma za macho, afya ya kinywa na meno, huduma ya uchunguzi wa kimaabara, uchunguzi wa x-ray na ultrasound, lakini pia inatoa huduma mpya hii ambayo tunaizindua leo hii, huduma ya endoscopy. Hali ya uwepo wa watumishi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hospitali ina upungufu mkubwa wa watumishi waajiriwa kwa asilimia 65, lakini katika kupambana na hili tumeweza kuajiri watumishi wa mkataba kukava gap hilo. Na mchanganuo wa watumishi hawa utaweza kuliona katika jedwali ambalo tumeambatisha katika taarifa ambayo utapatiwa leo hii. Hali ya utoaji wa huduma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2024 hospitali imekuwa ikikabiliwa na magonjwa mbalimbali yanayojitokeza mara kwa mara ambayo sisi tunaya grade kama top 10. Lakini hospitali imeweza kuhudumia wagonjwa 23,324 kwa kipindi hiki cha Januari mpaka Septemba. Na katika wagonjwa hao, wagonjwa 21,058 hawa walikuwa ni wagonjwa wa nje na ambao ni asilimia 90.3 ya wagonjwa wote waliohudumiwa, na wagonjwa 2266 ikiwa ni wagonjwa waliolazwa ambao ni sawa na asilimia 9.7. Lakini pia tumeweza kuhudumia wagonjwa wa dharura na mahututi 1322 ikiwa ni wastani wa wagonjwa wa wastani wa kulazwa kwa siku ni wagonjwa 21. Na katika mchanganuo wa haya magonjwa ambayo yamekuwa ni common, hususan ukilinganisha na kile ambacho tunakifanya leo hii, katika magonjwa 10 yanayoongoza, mojawapo ni pamoja na magonjwa yanayohusiana na mfumo wa chakula, ambapo utaona kwenye ukiacha shinikizo la damu na kisukari, tumeona kwamba kwa kipindi tajo tumeweza kuona wagonjwa wenye matatizo ya tumbo 569, na wengine ambao wameweza kuona pia waliokuwa na vidonda vya tumbo, specific kabisa ni vidonda vya tumbo, ni wagonjwa 467. Lakini kwa wagonjwa hawa ambao walilazwa, asilimia kubwa ya wagonjwa waliolazwa wengi wametokana na ajali. Kwa hiyo utaona kwenye jedwali ambayo tutakupatia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumehudumia wagonjwa 123 ambao walikuja wakiwa wamepata ajali na wakiwa wamevunjika sehemu mbalimbali za mwili. Kwa hiyo kwa takwimu hii inatupa picha kwamba pengine tunahitaji kwenda zaidi kuangalia ni namna gani tutapunguza ajali zinazojitokeza katika mkoa huu. Hali ya upatikanaji wa dawa na vifaa tiba. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hali ya upatikanaji wa dawa muhimu inaendelea kuimarika kutoka asilimia 95.6 kwa mwaka 2023 hadi kufikia asilimia 97 Septemba hii 2024.
Hii imetokana na hospitali kutumia na kutenga fedha za kutosha kwenye ile eneo la dawa pamoja na vifaa tiba. Huduma ya afya ya uzazi, mama na mtoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili kuhakikisha hakuna changamoto yoyote inayopelekea kushindwa kutoa huduma kwa wakati, hasa kwa wajawazito, wazazi na watoto wanaohitaji huduma za dharura, hospitali inaendelea kuzingatia sera na miongozo ya Wizara ya Afya. Na katika kipindi cha Januari hadi Septemba 2024, jumla ya kina mama 501 na watoto 319 walipatiwa huduma za kibingwa za uzazi na mtoto. Kutokana na kuwepo wa huduma hii, hospitali imefanikiwa kupunguza vifo vitokanavyo na uzazi, na mpaka kufikia Septemba mwaka huu tumepata vifo 4, ambavyo mkakati mkubwa uliowekwa ni pamoja na kuzifikia vituo vya afya pamoja na maeneo mengine ya kutolea huduma katika mkoa wa Njombe ili kuwajengea uwezo na kuhakikisha kwamba hizi rufaa zinafika na kuhudumiwa kwa wakati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukirudi kwenye ili ambalo limetuweka leo hii ambayo ni huduma inayozinduliwa ya endoscopy. Huduma hii ilianza kutolewa rasmi hapa hospitalini tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka huu. Na leo hii tunapokamilisha kilele cha uzinduzi wake, tumeweza kuwafikia wagonjwa 34 ambao wameweza kupatiwa huduma hii. Na kwa wastani ukiangalia wagonjwa ambao nimetaja kwenye ile top 10, wale ni wagonjwa wengi sana ambao walikuwa na lazimu kutoa rufaa kwenda hospitali nyingine kwa ajili ya uchunguzi na tiba zinazohusiana na mfumo wa chakula. Na hospitali imekuwa ikiingia gharama kubwa inapokuja swala la rufaa, ambapo kwa wastani hospitali inaweza ikaingia gharama kati ya 800,000 mpaka milioni 1 kutegemea na umbali wa rufaa anakopelekwa mgonjwa. Mashine hii inayozinduliwa leo ina uwezo wa kufanya uchunguzi wa mfumo wa chakula wa juu unaohusisha koo la chakula, mfuko wa chakula pamoja na utumbo mdogo kwa kipimo kijulikanacho kitaalamu kama OGD. Lakini kipimo hiki kina uwezo pia, mashine hii inaweza pia kufanya uchunguzi wa mfumo wa chakula wa chini, hapa tunamaanisha utumbo mpana, ambapo hiki kipimo hiki kitaalamu kinajulikana kama colonoscopy. Na katika uchunguzi huu mashine hii ina uwezo wa kutoa sampuli kwa uvimbe mbalimbali uliopo katika mfumo wa chakula. Lakini pia ina uwezo wa kutoa tiba kwa mfano ya kufunga mishipa inayovuja damu kwa kuchoma au kwa kufunga na mipira maalum. Lakini pia ina uwezo wa kuweka dawa katika mishipa ambayo inatoa damu. Na pia mashine hii ina uwezo wa kukata uvimbe ambao sio mkubwa. Na tumeona tangu tumeanza kuna wateja ambao wamefaidika na huduma hii ambao vinginevyo walikuwa wanatakiwa kufika Ocean Road kwa ajili ya kupata tiba. Wanufaika wa kipimo hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni wagonjwa wote wenye maumivu ya tumbo yasiyoeleweka chanzo chake, lakini pia wale ambao wana shida ya kujaa gesi, wenye kiungulia, kutapika pamoja na kutapika damu, lakini pia wale wanaopata choo chenye damu au choo cheusi. Choo cheusi inamaanisha damu inakuwa inatoka katika mfumo lakini inabadilika rangi, ndio maana choo kinakuwa ni cheusi. Lakini wapo wanaokuja wakiwa wanapata choo chenye damu mbichi kabisa.
Wananchi wengi hawaifahamu hiyo hospitali. Wananchi wengi hawafahamu huduma kubwa na uwekezaji ambao Mheshimiwa Rais ameweka hapa. Wananchi wengi wamekariri hospitali ambazo zimekuwepo miaka na miaka, sitazitaja. Kwa hiyo mtu akiugua akienda Kibena akitaka rufaa mwenyewe anajisemea mimi niende rufaa sehemu fulani, sitataja. Kwa hiyo mkuu wa mkoa, wewe ulivyozunguka leo umeenda kujionea uwekezaji mkubwa, maoperation, mavifaa ambayo yanapatikana Muhimbili yako Njombe, mavifaa ya kuangalia watoto njiti, kila kitu ambacho kinapatikana kwenye mahospitali makubwa kipo hapa kwenye hospitali ya mkoa. Ninaamini kabisa elimu hii ikifika vizuri kwa wananchi wataelewa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kujaza tumbo si lishe. Basi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi napenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha kuwa hapa leo pamoja. Na pia nashukuru sana maandalizi mazuri yaliyopangwa.
Tukaweza kufanya ziara ya kutembelea kuona uwekezaji mkubwa mkubwa sana uliowekezwa katika sekta ya afya ndani ya mkoa wa Njombe, ngazi ya mkoa wa Njombe. Hospitali ya rufaa hii iliyopo hapa ni sawasawa na mtu anavyosema naenda Muhimbili Dar es Salaam, lakini sisi tuna Muhimbili yetu hapa Njombe. Kwa hiyo mimi nasikia fahari kubwa sana. Hospitali ambayo imeanza kutoa huduma mwaka 2019, lakini leo hii uwekezaji huu ni mkubwa mno. Mikoa mingine ambayo ni ya zamani wakija hapa wakiangalia uwekezaji uliowekwa hapa kwenye majengo, vifaa tiba na watumishi waliopo hapa wanashangaa, wanaona kwamba ni hospitali kubwa kuliko hata mikoa mingine mingi ndani ya Tanzania ambayo imekaa kwa muda mrefu. Kwa kuwa sisi tuna nini? Uwekezaji mpya na wa kisasa zaidi. Makofi mengi sana. Na makofi mengi sana kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Basi mimi nashukuru sana kwamba leo tumefikia hatua ya kufanya uzinduzi wa mashine hii mpya na ya kisasa sana kwa ajili ya kupima hali ya kuchunguza, uchunguzi wa endoscopy wa ndani ya tumbo ili kuangalia mfumo wa chakula kama una dosari gani ili uweze kufanyiwa matibabu ambayo ni halisia, matibabu kwa urahisi zaidi, matibabu bila upasuaji. Inaangalia nani, inajua kitu gani kina tatizo, kifanyiwe hatua ipi. Kwa kuwa itakuwa huduma ambayo inatolewa itakuwa ni sahihi sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutupa uwekezaji mkubwa, lakini pia kutuangalia kwa jicho la kipekee mkoa wetu wa Njombe. Makofi mengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumejionea yaliyowekezwa ni mengi. Yaani mimi mwenyewe hapa nimefurahi kwamba kupata siku ya leo. Tunakuomba sana unapokuja kuongea utangaze huduma ambazo ziko hapa. Wananchi wa Njombe muweze kujitokeza kwa wingi, muweze kuja kutumia huduma ambazo zinatolewa hapa. Kwa kuwa wengi unakuta hawana taarifa. Wengi hawafahamu uwekezaji uliopo wa kiwango gani. Kwa hiyo leo tumepata fursa ya kipekee kutoa wito kwa wananchi wa Njombe. Karibuni sana hapa wakati mnapohitaji huduma za afya. Tuache mazoea. Tuje hapa kwa kuwa huduma ni nzuri sana. Na watumishi wa idara ya afya wapo wengi wa kuridhisha, wa kutoa huduma ya kibingwa kabisa. Kwa hiyo tunaombeni muongeze imani, muweze kujitokeza na kuweza kupata huduma katika hospitali hii. Uwekezaji huu usipotumiwa kwa usahihi, hivi vifaa tiba vinavyowekezwa vitazeeka bila kutumika. Kwa hiyo tunawahitaji mje kupata huduma zaidi. Wito mmoja tu naomba kutoa kwa watumishi wenzangu wa afya, watumishi wa afya oye. Tunawaombeni sana mjitoe, mjitoe kwa hali na mali katika kutoa huduma hii kwa wananchi. Ni huduma ambayo ni muhimu sana. Wote tunafahamu mtu anapougua ni lazima umuonee huruma na uweze kujitoa kwa kila hali kusaidia na kuhakikisha kwamba huyu mgonjwa akitoka hapa anakuwa ni salama zaidi kuliko alipokuwa anakuja kutafuta huduma.
Sisi jamani, matarajio yetu ni kuona kwamba mnafanya kazi vizuri. Kama nilivyowaambia, si matarajio ya serikali kuja hapa kufokeana na ninyi. Lakini tulipokuwa kwenye mkutano Dodoma, nadhani maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ilikuwa ni kwenye lugha. Kazi mnayofanya ni ngumu, ina stress nyingi sana. Sasa hapo na wakabidhi kwa Mungu kwamba awape hekima. Mungu awape hekima kwenye kustahimili lugha za binadamu. Tulikuwa na Profesa Adolf Mkenda kwenye kituo cha afya Makambako. Niliwaambia wananchi Usifurahie tu kurekodi tukio la mtoa huduma amekujibuje. Kwani kaambia sio maneno mazuri sana niliwaambia pale kwamba sawa, usinyewe kambi kabla hujavuka. Utarekodi hapa leo, utatudhalilisha, utatuma kwenye mitandao, nesi wetu amekujibu vibaya. Mungu si athumani, utarudi hapa hapa kuomba huduma. Mengine baada ya kurekodiana, nenda kwa kiongozi. Mwambie bwana sister, nimekwazwa na mtoa huduma huyu. Amenifanyia hivi, amenifanyia hivi. Nenda kwa mfawidhi hospitali na uongozi. Mimi si mshabiki sana, majibizano yako wewe na nesi uyafanyie recording, upeleke mitandaoni. Sidhani kama inakusaidia. Wewe umetoka nyumbani, ni kweli una stress za mgonjwa wako, lakini inawezekana unayejibizana naye hapa kakesha hapa na kuokoa maisha ya mama na mtoto. Katoka hapo kaja mzazi wa mtu hapa na stress, ana stroke, anajisaidia mwenyewe. Kaenda kupampu chakula kwenye mlija mtu wale. Anaonana wewe hapo una stress ya mgonjwa wako, mkajibizana hapa, ukarekodi. Ukapeleka kwenye mitandao. Sidhani kama ni jambo ambalo linaweza kukusaidia wewe kama binadamu. Mimi naamini kwamba kama kuna makwazo, nenda kwa kiongozi wake, mwambie huyu amenijibu vibaya. Labda kibinadamu kama umerekodi kuweka ushahidi kwa kiongozi wake. Lakini kweli binadamu tu unayetembea umejibizana na mtu hospitali, urekodi, upeleke mitandaoni, huyo mtu atukanwe left, right and center. Inataka pia moyo na hekima ya kimungu, kesho rudi hapa upate huduma. Sisemi kwamba hawana mapungufu, lakini wewe binadamu ambao unawategemea umeshajua kwamba mwenzako ameattend watu wangapi mpaka muda mnaonana. Kwa watu wa huduma najua hii kazi ni ngumu sana. Wewe tumeenda pale kwenye theater tumemkuta yule mama ndo anamaliza anasema anasafisha hapa. Afisa uhamiaji mwenyewe kaogopa kuingia hicho chumba, ameogopa. Sasa huyo mama katoka kaonana na mtu sasa ameleta mgonjwa wake. Wamejibizana tu kidogo, kwa sababu yeye anarekodi, anaanza kumpa maneno ya kumkasirisha ili apate cha kupeleka kwenye. Huo sio Tanzania. Huo sio Tanzania. Sio Tanzania kabisa. Ni lazima ujue kwamba nesi ni yule yule. Utarekodi na kutukanisha nesi wetu wa hapa, lakini utakutana na nesi mwingine huko unakoishi. Kwa kama kuna jambo, viongozi wapo. Viongozi wapo. Na nadhani hata hapa mtaweka sanduku la maoni. Waseme. Ndio maana watu wa huduma anavaa jina lake hapa. Sema mimi nimeenda pale asubuhi nimetukana na fulani. Kuliko kwenda kurekodi na kudhalilisha watu kwenye mitandao. Wana wazazi, wana watoto. Kweli kakujibu vibaya, peleka malalamiko kwa viongozi wake. Mwisho kabisa nawashukuru sana kwa hili tukio. Vifaa hivi vitunzwe.
Nimesema naitwa mwalimu mstaafu Nicholas Andrea Ngeve. Naitwa Nicholas Andrea Ngeve, mkazi wa Mji Mwema katika mji wa Njombe. Huduma hii mara ya kwanza haikuwepo mkoani Njombe, ilikuwa inafuatwa Dar es Salaam na kwingineko ambako inapatikana. Kwa hiyo kuja katika mkoa wa Njombe ni ahueni kwetu tunaohitaji huduma hii. Ila tu nataka kusema tu kifupi kwa msingi, swali lako la msingi la kwamba watanufaika vipi kama huduma haikuwepo ndani ya mkoa mzima na ikifuatwa Dar es Salaam na kwingineko. Kuwepo Njombe ni ahueni kubwa kabisa. Kwa sababu mimi nimekuja asubuhi, nimeshapata huduma, sasa hivi natarajia kurudi wapi? Nyumbani nikaendelea na shughuli zangu. Vinginevyo kama isingekuweko Njombe, ningeingia gharama za kuifuata huko inakopatikana na safari kama zilivyo ingenigharimu sana. Na kwa umri wangu namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba huduma hiyo nimeipata wapi? Hapa nilipoipata. Huduma muhimu kama hizi zinaposogezwa karibu nasi wananchi ni manufaa makubwa sana, kwa sababu wengine wanakata tamaa kwa sababu ya kufuata mbali, halafu na ule umakini wa watoa huduma ambao nimeuona katika huduma ya leo umenifariji sana kwamba nimepata kwa mapema na narejea nyumbani kuendelea Na mimi nafikiri nina wajibu wa kuwaelekeza wengine kwamba wa matatizo ya namna hii waifuate huduma hii wapi? Hapa, ili mradi inapatikana. Hata kama ingekuwa kwa gharama ya malipo, si sawa na safari ya Dar es Salaam na kwenda kukaa kwenye queue kwa muda mrefu na changamoto za humu njiani. Sasa kama huduma imesogezwa, ni vizuri kuitumia kwa wakati.
Kwa majina naitwa Riziki Peter Mng'omo, ni mzaliwa wa Kibena. Kwa kweli kwa mimi binafsi, kwa huduma hii imenisaidia sana, na nimeona kabisa uwepo wa huduma hii imekuwa msaada mkubwa, kwa sababu nimehangaika sana, nimetibiwa hospitali nyingi, sikuwahi pima kipimo kizuri kama hiki. Kwa kweli nimeisikia faraja. Naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusogeza huduma hii. Imenisaidia, yani imenisaidia mno, na hata wangesema kuna kuchangia, mimi nipo tayari. Imenisaidia pakubwa, kwa sababu nilikuwa sielewi hatima yangu.